Na kauli tofauti zinaendelea kujitokeza kuhusu mustakabali wa uchaguzi ujao wa siku mbili baada ya Mahakama Afrika kuhusu haki za kibinadamu mjini Arusha, Tanzania kutoa ushauri kwa mataifa ya Afrika Mashariki yako huru kuahirisha uchaguzi kutokana na makali wa msambao wa virusi vya COVID-19 pamoja na madhara yake kwa uchumi wa mataifa. Wanasiasa wengi nchini wakipanga ama wakipinga kauli hiyo na kusisitiza kuandaliwa kwa uchaguzi Agosti 9 mwaka ujao. Wanaunga mkono BBI nchini wamekuwa wakitoa kauli za kutaka uchaguzi mkuu usifanyike mwaka ujao.
Kenya cannot postpone an election because a court sitting in Arusha said it is okay to postpone an election. Kenya can only postpone an election under circumstances where it is demonstrable to the Kenyan public and advice from health professionals that we cannot sustain our war against COVID while going on with an election. By the way, I've been seeing a push for other crowded activity. There doesn't seem to be a demonstrated urge that we should postpone our elections.
We have been given the election timelines by IEBC. It is no longer a hidden fact. The elections in 2022 will be on Tuesday, 9th of August 2022.
Nimeona pia some people trying to argue at postpone elections because of an advisory given in Arusha. Now, you're talking to a senior counsel. And maybe you, Khalwale, my friend, I will send you. Make no mistake, because I've seen you in order trying to talk about it. It's a very clear matter. Very clear. The next election will be on the 9th of August next year. Because even in terms of that advisory opinion, yenyewe inasema that we in different African countries must apply their domestic law. Therefore, it is not binding.